Because alikuwa ameniambia, "Wewe jiuzuru, nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, ukuwe na security, ukuwe na mshahara na unaweza simama siku ingine." Sasa nikajiuliza, yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi? Ukiona ile mtu anakupangia mabaya, ile barabara anakuambia uende, unaenda opposite. Kwa hivyo mimi sijipendi. Hata wabunge ya kwangu wengi sana wale wananiunga mkono walikuja kuniona kuniambia, "Wewe jiuzuru ndio ukue upate nafasi ya kusimama." Nikasema hiyo ni kujipenda, sio lazima mimi nisimame, sio lazima niongoze. Mimi lazima nijitolee, nitetee Wakenya na ukweli ujulikane. Na si ati lazima mimi ndio nikuwe kiongozi wa Kenya. Wengine iko watu wengi sana ya kuongoza. Mimi nitakuwa kwa ile timu itafanya, lakini hakuna mtu amenikataza kusimama. Mimi niko na kesi kotini inaendelea. Uhuru Kenyatta na Ruto walisimama wakiwa na kesi kwa Hague. Katiba ya Kenya iko wazi ya kwamba kama ungali uko na mambo kotini, right yako ya kupigania kiti hawezi ondolewa. Kwa hivyo mimi nikitaka kusimama nitasimama, lakini hiyo haina haja saa hii. Ile kitu ya maana sana ni vile tutapanga hii Kenya na wengine ndio tuweze kuwapata uongozi bora.
Mheshimiwa Riggy G, kwa hivyo wakati huu, wakati tunangojea kesi yako isikizwe kwenye koti, Mheshimiwa Riggy G ni nani? Official opposition ama we sasa ni kingmaker tu wakati unangojea kesi yako ya koti?
Mimi ni raia ya kawaida. Mimi niliambiwa na rais nirudi Wamunyoro, niko Wamunyoro. Na hii Wamunyoro pahali walinituma nikaenda, nikatii. Sasa naona kila mtu anazungumzia hiyo Wamunyoro. Mimi ni mwananchi wa kawaida, mimi ni Mkenya, lakini pia ni kiongozi na niko na wafuasi wengi sana ambaye wananiamini, wananitegemea, na ninaendelea kutafuta mbinu na njia vile hii Kenya itakaa mzuri, na nitachangia kiasi fulani. Nitachangia kiasi fulani kupanga hii Kenya na kutafuta uongozi bora, na ndio nimeanza kushikana na viongozi wengine katika Jamhuri ya Kenya, tukiwa na mikakati ya kukubaliana vile Kenya itakaa. Na si ati mimi ni kiongozi ya upinzani, mimi tu ni kiongozi msema ukweli. Unajua sasa ukisema ukweli unaambiwa wewe ni mpinzani, kwa sababu lazima tuambie serikali hii haifai. Hii maneno ya kuteka watoto nyara na kuwaua ni mambo hatuwezi kubali. Na hiyo maneno nilipinga nikiwa naibu wa rais. Ukikumbuka tariki 26 nilienda Mombasa nikatoa taarifa nikiwa naibu wa rais. Nikasema hii maneno ya kuteka watoto nyara na kuwaua ni makosa na sikubaliani naye na inatakana ikomeshwe. Na niliongea nikiwa deputy president, si ati ninaongea.